Jina yako kamili.
Kwa majina naitwa Nicholaus Lucas Yusufu, ni mwanafunzi wa IFM mwaka wa pili, Bachelor of Social Protection.
Sawa.
Ndio.
Ehe. Bwana Yesu amekufanyia nini?
Cha kwanza ninachopenda kushukuru sana ni Bwana Yesu kunitoa katika dhambi za sirini. Ukiachana hizi za waziwazi, za waziwazi zilikuwa zinafanyika lakini zinaonekana mtu ananionya afu nakausha naacha. Lakini za sirini sasa zilikuwa ni nikikaa peke yangu. Aisee, nilikuwa najiumiza yani muda mrefu sana. Kuanzia mwaka 2015 nilikuwa na tatizo la kujichua.
Sawa, masturbation.
Yeah.
Na wako wengi manake watu ambao wanateseka na hayo, kwa hiyo wala usione shida kusema, kwa sababu kuna mwingine akiona huu ushuhuda naye atasema huyo Yesu namtaka. Tangu 2000 ilikuwaje ukaanza ukajiinvolve na masturbation?
15.
Ulijuaje kuna masturbation? Yaani ilikuwaje? Yaani kwa sababu huwezi ukaanza kitu usichokijua au ambacho una tuition yake.
Kitu kilicho
Ulijuaje kwamba kuna masturbation? Au ulikuwa ulikuwa unakifahamu, ulikuwa unasikia watu wanasema, ndo ukaanza kupractice?
hapana, hiyo ilitokana na sababu kuna rafiki yangu, yani kabla sijaanza masturbation nilikuwa ile live kabisa nafanya uzinzi wenyewe, nilikuwa nashiriki. Ila sasa ikatokea siku moja msichana ambaye alikuwa anamhitaji akanambia yuko kwenye siku zake, akagoma. Nimekaa na mshikaji wangu, oya vipi mwanangu hivi na hivi na hivi, akasema solution ipo, chukua sabuni hapo, mafuta na vitu vingine vilainishi, unapiga tu mwenyewe. Nikaenda kweli nikajaribisha, nikaona kumbe ina afadhali zaidi kuliko hata huyo anakaa ananisumbua muda mrefu hivi tunabembelezana bwana. Kwa hiyo yani nilipofanya mara moja ikawa ni zoezi endelevu.
Kaanza hii michezo. Sawa, ndivyo ulivyoanza.
Ndio.
Sawa. Tuendelee na nyingine, alafu baadaye nitauliza kitu ambacho kitamsaidia yule ambaye ana struggle ili naye aweze kupata msaada. Hiyo ni moja, dhambi za sirini, masturbation. Na ulikuwa unafanya hivyo tangu 2015. Ulikuwa ukiweza kujizuia labda unakaa siku ngapi?
Siku haiishi. Siku haiishi.
Siku haiishi. Labda inaweza ikawa ni kupungua kwa frequency, umefanya mara ngapi? Ila sio kutofanya kabisa.
Kwa siku labda mara mbili.
Ehe.
Hapo nimepungua.
Yaani hapo umepungua. Ilikuwa hali mbaya kiasi hicho.
Ilikuwa ni hali mbaya kwa sababu nilikuwa siwezi hata kukaa, yani nikikaa na nikishika simu hivi, sina matumizi mengine ya simu zaidi ya kuingia mitandao ya kijamii, na mitandao kwenye taarifa ambazo nitaziangalia ni zile picha chafu.
Picha chafu.
Nitaenda Google kabisa, nilikuwa nishapakua hadi zile app zenyewe kabisa zipo kwenye simu yangu. Ile ukishika simu hivi hauoni kwa sababu unaweza ukahide mafaili afu kafunga mtu asione. Kwa hiyo nikikaa peke yangu, earphone zangu masikioni, safi kabisa, yeye naangalia.
Unaangalia. Uliwahi kuangalizia darasani au mahali ambapo unahitaji kufanya jambo lingine la muhimu?
Hapana, sijawahi kuangalizia darasani.
Ehe.
Ila nilikuwa naangalizia yani chumbani nikikaa mwenyewe kitulia. Hata kama anaweza kukumbuka hata usiku wa saa 8 huko nikaingia kwenye mitandao hiyo nikacheki vitu alafu nikaendelea na vitu vingine tena.
Sawa. Turudi kwenye dhambi za sirini, manake mainly ilikuwa ni masturbation na utazamaji wa pornography,
Master ndio.
ambayo ukimaliza kuangalia unajiridhisha mwenyewe kama ulivyokuwa unafanya.
Yeah.
Sawa. Dhambi umezungumza kwamba na uzinzi wenyewe ulikuwa unafanya.
Nilikuwa nafanya.
Yaani ule uzinzi wenyewe wa kukutana na mwanamke hivyo.
Ndio.
Tangu lini ulianza ulijiingiza kwenye zinaa? Maana wewe sio mume wa mtu, una mke wa kwako, na wako wengi ambao wanafanya hivyo.
2014. 2014.
2014.
Ndio.
Ilikuwaje ukaingia kwenye kuanza maisha ya uzinzi?
Sasa hapo kipindi hicho yani ndo ukuaji wenyewe form 2. Kwa hiyo ndo tunasema ujana maji ya moto, damu inachemka. Kwa hiyo ndio.
2014 ulikuwa form 2. I said, wewe mkubwa. Sawa, haina shida. Kwa hiyo ulikuwa uko kwenye umri wa majaribio ule ambao unasikia huyu akisema hiki, huyu anasema kile, na ukataka kujaribu na ukajaribu.
Yeah. Ndio.
Sawa, asante. Kwa hiyo upande wa zinaa Ilikuwa ni mtu mmoja au ilikuwaje? Yaani uelezee upande wa zinaa. Ukisema ulikuwa unafanya zinaa, ulikuwa na binti mmoja ndio unazini naye au ilikuwaje?
Nilikuwa na mahusiano na kuwa na binti mmoja, akiniacha na natafuta koloni jingine pia.
Tafuta koroni jingine. Uliwahi kwenda club?
Mpaka nilikuwa na gate pass ya free.
Subiri kidogo. Umewahi kwenda club mpaka ukafika hatua una gate pass ya free?
Yeah.
Uliwashawishije hadi wakupe free?
Yaani kuna watu ambao nafahamiana nao ni wakubwa.
Walikuwa ni watu wakubwa na pale club wanaheshimika.
Yeah, wanaheshimika, ma DJ hao.
Sawa.
Ndio.
Kwa ukifika unaingia kwa jina la DJ.
DJ pale hivi kwa sababu ni mwanangu muda ule. Kwa hiyo inabidi tu na muda wote tuko wote kama unavyokuwa na Pastor Deo.
Watu wanasema huyu ni mwana, mwacheni apite. Okay. Club umeanza kwenda ukiwa na umri gani? Club.
Klabu mdogo sana yani.
Shika tu mwenyewe ongee bwana.
Klabu nilikuwa nimeanza.
Hebu eleza. Club umeanza kwenda ukiwa na umri gani kama unakumbuka?
Nilikuwa mdogo sana.
Kama miaka
Sijui darasa la 3.
darasa la 3?
Yaani zile disco toto zile naenda disco toto.
Ulianza na disco toto
Kwa hiyo nimekuwa nazo hizo hizo mpaka nilipofika form 1, form 1 hivi sasa hapo naruhusu hata kutoka toka usiku ndio nikawa nazama hizo za wakubwa.
za wakubwa. Mambo gani hapo club? Sasa hatujawahi kanyaga wengine.
Kula hamna vitu vya msingi zaidi ya mateso. Yaani kule ni mateso, sio raha zile. Ni raha kama hujui yani mateso yake. Ila kule ni mateso kwa sababu kilichopo kule ni uasherati.
Okay.
Ulevi, uzinzi. Yaani hakuna kinacho, yani hamna chochote ambacho kinakufanya yani uwe na amani. Kwa sababu yani hata kule uchezaji wako muziki lazima utafute jinsia tofauti. Mwenyewe hivi hainogi. Kwa lazima uwe na jinsia tofauti.
Na inaishia kucheza tu muziki, kila mmoja anarudi kwao.
Sasa hapo ni juhudi zako na ule mpata na yeye.
Kwa hiyo kila mtu anayekwenda klabu 80% anajua itaambatana na zinaa.
Yaani pale hivi yani asilimia kubwa yani unayempata kwa asilimia kubwa, kwa sababu bahati nzuri au mbaya nilikuwa sinywi. Kwa hiyo pale ukifika wengi walikuwa wanapiga ofa, anampiga chupa mbili tatu, alafu mwisho ukifika muda wa kuondoka wanaondoka wote. Sasa pale hivi ni juhudi zako wewe mwenyewe pia, kama wewe na juhudi yani utafuta kuondoka naye. Kuondoka peke yako haifai.
Haya ndio mambo yanaendelea club.
Yeah, hayo ndio ya club hayo, asilimia kubwa.
Sawa. Kwamba ulianza tangu ukiwa darasa la 3 mpaka ukafuzu ukaanza za klabu za wakubwa.
Ndio. Yeah.
Sawa. Sasa turudi taratibu. Mimi na wewe tumefahamiana mwaka jana au mwaka huu mwanzo? Mwaka jana mwisho.
Ilikuwa mwaka jana mwishoni.
Nilikuja chuoni kwenu.
Ndio.
Wakati huo nakuja chuoni haya mambo yote, kwa sababu nilikuja fellowship, Nilikuja kwa waliookoka.
Ndio. Waliookoka.
Wakati nakuja fellowship kwenu, haya mambo ya ulikuwa nayo au ulikuwa ushayashinda?
Ndio. Haya mengine ya klabu na masuala mengine kwa ameshaisha. Shida ilikuwa pale kwenye kuangalia pornography na masturbation.
Pornography na masturbation.
Kwa hapo bado ugonjwa upo.
Sasa mimi sikukuwekea mikono kuombea.
Ndio.
Uliwezaje kuacha yani?
Pale hiyo siku ulifundisha somo la yenyewe kuhusu hizi zinaa, ukafundisha vyote, ila maombezi ambayo ulibase nayo sana ulikuwa unaombea kuhusu matumizi ya simu. Wakati unaombea ukasema kuna watu ambao wana matumizi ya simu wasimame, na mimi mmoja wapo nikasimama. Ukapita, wakati tunaomba ukapita tu wewe, hata kuongea, ukanipita, ukaendelea na mambo mengine, nikasema poa. Oi, lakini ukaacha namba za simu, sikuandika. Ndio kitu hicho, yani sikuandika mimi namba zako wala kufanya kitu chochote.
Ndio.
Sasa siku moja mpaka mimi kuja kutafuta namba yako ya simu, nina group langu ambao naongoza, huwa nafundisha wenzangu neno la Mungu. Ndio nilikuwa nafundisha, afu Mwenyewe bado nateketea huku hivi.
Na wewe matatizo. Kama ulikuwa unafanyaje?
Nafundisha hapo bado nateketea.
Ulikuwa unafundisha neno la Mungu. Aha. Sawa. Kumbe kuna uwezekano mtu akawa anafundisha neno la Mungu na ana struggle.
Ndio.
Kabisa. Kwa hiyo dhambi haijali unafundisha.
Anaendelea hivyo. Haijali, inakutafuna tu.
Kwa hiyo ile Yesu anaposema wengi siku ile watakataliwa ni kweli.
Ni kweli. Ni uthibitisho mwenyewe ninao.
Sawa.
Sasa wakati naendelea nikawa nafundisha sasa, nikawa nimeandaa semina, tumeandaa mimi na mwenzangu ambaye tuko wote wawili. Akawa tumepanga semina na sababu ya kwanza kuhudhuria semina ilikuwa ni mimi mwenyewe kwa dhambi zangu na uhakika huo. Kwa sababu semina ilikuwa inafanyika mwezi wa kwanza. Lakini ile semina ilishindikanika. Sasa wakati ile semina naiandaa, tukapanga sasa mwalimu akufundisha nani. Mimi wazo ikanijia mtafute Mwalimu Dickson.
Uliyekataa kusave namba yako.
Sasa nimtafute Mwalimu Dickson yeye. Nikasema sawa. Bahati nzuri wakati sasa nimtafute, nikaingia FB nikatafute nani zake, posti zake. Naingia tu hiyo siku posti ya kwanza nakutana naye. Sijawahi kuzifuatilia posti zake zote hata moja. Lakini hiyo siku naingia tu posti yake ya kwanza hii hapa hivi. Sikuwa na shida na posti mimi, nilikuwa na shida na nini? Nichukue namba. Nikashuka mwisho nikachukua namba, nikamtafuta. Wakati nimemtafuta, siku ambayo nimemtafuta ni akasave namba yangu na yeye mimi nimesave ya kwake, aliposti shuhuda ya kaka nani?
Rafa.
Rafael yao. Akawa ameiposti. Hata kama ameposti shuhuda ya Rafael mwenyewe, Rafael anavyoelezea na mimi mule mule. Sema kwa vitu ambavyo vilikuwa vimetofautiana tu vichache. Yeye alikuwa hana vya kwenda klabu ile kwa hana. Lakini vingine vingine hivi tulikuwa timu moja. Ikae basi nikacheki nikasema kama Rafael yeye kapiga huku hivi katoka. Mimi mwenyewe kumbe kwa sababu naweza ikatoka. Kwa sababu nilichokuwa naamini iko hivi. Mimi nilikuwa nasema ni neema ya Mungu tu ndo atakayeamua kuja kunitoa yeye mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa nishajaribu. Naweza nikafunga. Niseme nifunge basi niombe. Nikafunga lakini ikifika muda hivi da mawazo yanaanza kuhama kabisa. Narudishwa kule kule. Au naweza basi kwa sababu nimeshavuka muda huo nilikuwa najitahidi nakaa labda siku mbili tatu na naangukia tena. Nakaa siku mbili tatu narudi tena. Kwa hiyo hiyo siku alipopost ya kaka Rafael inawezekanika ikabidi nimwambie tena inbox mwenyewe tu. Mimi mwenyewe nateswa na hiki. Akaniambia njoo kanisani. Ilikuwa siku ya Alhamisi kama nakumbuka. Akaniambia Jumapili uje kanisani, nikasema haina shida. Kwa hiyo kweli Jumapili yake ikafuata, nikaja kanisani. Sasa sio mwaka jana tena. Ilikuwa mwezi wa kwanza. Wakati nimekuja kanisani, nilikuja wiki ya pili ya maombi ya mfungo. Akaniambia kwanza akaniunganisha kwenye group lake. Nikawa ninafuatilia ile maombi ya mfungo lakini nilikuwa sifungi. Nikamwambia ukweli, mimi sifungi. Akasema kwa nini? Nikamwambia nikifunge, yani ikifika mchana njaa yake noma. Kwa hiyo nikamwambia ukweli kabisa, yani nikifunga njaa. Akasema haya haina shida, ila njoo Jumapili kanisani. Kweli kanisani nikaja. Kufika kanisani nikamuelezea situation nzima, historia nzima ya kwangu nikampa, nikamwambia basi haina shida. Kweli aliniombea kuanzia siku hiyo. Hiyo hali basi namshukuru Mungu kwa ajili yake. Ndio maana mtu sasa hivi naambiaga watu sasa hivi mtu anaweza kunikuta jamani, sijui namsifu Mungu na muabudu, sio kadhaa nimelogwa. Kama kuna uchawi basi nimelogewa kwa Yesu. Kwa sababu yani maisha yangu najua nilipokuwa naenda yeah. Serious. Hata mwenyewe ilifika muda kabisa mwenyewe Mungu mwenyewe sasa akanionyesha kuwa mtu ambaye anatakiwa kulee kwa sasa hivi ni Pastor Dickson. Siku ya kwanza ilikuwa ni ndoto moja, ilijirudia mara tatu. Yeye sijawahi kukwambia lakini. Sijawahi kukwambia, ngoja nikwambie leo. Siku ya kwanza. Siku ya kwanza nimelala. Nilikuwa nilikuwa nafanya tu mishemishe nyingine. Niko nyumbani lakini kuna hali ya usingizi ilikuja nzito. Ikabidi nikasema ngoja nikalale. Nikaenda nikalala. Ikaja ndoto. Yaani barabara sipo kule ya lami.
Lakini tumetoka na barabara lami kuanzia kule hivi. Hatukuelewa tulishika njia gani, tukapita hadi hapa, hii nyumba ikawa imetolewa. Pakawa pana uwazi tu hapa hivi. Pastor Dickson akawa amekaa na mtu hapa hivi anamfundisha. Mimi nikaja hadi hapa, nipo na rafiki yangu.
Hapo hujawahi kufika.
Tayari hapo nimeshafika, ndio nimetoka sasa.
Aha.
Yaani uliponiombea nikatoka.
Sawa.
Nikasema naendelea
Na ratiba zako.
na ratiba zangu tena. Kwa sababu nilimwambia mimi nilikuja tu unisaidie msaada huu hapa hivi, ukasema haina shida. Nitaendelea na ratiba zangu tu nyingine. Nilipotoka nikafika hapa hivi. Rafiki yangu sasa namwambiaje, si tukatishe tupite njia nyingine ya kule hivi tukwepe asituone. Lakini kadri tunavyokuja hivi tunavutika tu tuje hapa hivi kanisani. Mimi nikasema poa, twende basi tukamsalimie. Siku ya kwanza hiyo ndoto ikaja hivi. Tukamsalimia, hiyo akanambia kitu kimoja. Akanambia, Niko, unawaongoza wenzako vizuri, unaponya wenzako, unawatoa wenzako, kwa sababu shuhuda za wenzangu pia wanavyotolewa huwa namtumia. Huwa namwambia kweli bwana baba, kuna 1 2 3 hapa ilitokea hivi. Akaniambia kuna wenzako ambao unapeleka pazuri, ila wewe bado hujakaa kwenye mstari wenyewe. Nikamsema haina shida, njoo mimi nitakusaidia. Alafu ndoto ikaishia hapo. Mimi nikasema wewe hamna Mungu wa hivi. Mimi nimekuwa toka muda wote na Abdugi Alex nije nitolee kizembe hakuna. Siku ya pili tena ikajirudia ile ile situation ile ile ilivyo clear kabisa. Nikasema tena hakuna. Ya tatu. Sasa ya tatu mwenyewe uvumilivu ukanishinda sasa. Niliposhtuka tu hata sikusali wala kitu gani. Nikachukua simu yangu nikampigia. Kumpigia bahati mbaya au nzuri alikuwa na hudumu sehemu. Alinipokelea lakini akanambia tutaongea kesho jioni. Nikampigia. Kesho nikamwelezea situation nzima, akasema yuko tayari kunisaidia. Kwa hiyo ndo mpaka hapo hivi ndo ikawa ni mwanzo wa mimi kuanza kusali pia hapa hivi. Mimi sikuja tu kwa bahati mbaya, ni Mungu mwenyewe alidhamiria akaniambia sasa muda wako umefika. Na namshukuru Mungu kweli toka sasa nimeachana zile dhambi za sirini. I say kuna mabadiliko makubwa ambayo nayaona ndani yangu na katika huduma pia. Nilikuwa natumia muda mrefu kuombea mtu, lakini kadri siku zinavyozidi inakuwa yani ni muda mfupi. Hata mwenyewe kuna vitu vingine ambavyo yani kuna vitu vingine kwangu yani vilikuwa ni vitu vya kawaida. Mimi Man U akicheza, hata kama anacheza na Fulham, timu inayoburuza mkia, kibando ndizo nitoi. Yaani bora tukakosa ibada ila Man U kwanza tukaangalie. Kulikuwa na movies. Sijui hata
Thank you, Holy Spirit.
yani mpaka sasa hivi naona mtu akiniambia naangalia movie da namshangaa kidogo. Sema yani wewe jamaa bado kweli uko mbali wewe. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi kwangu vimebadilika. Pia yani hata kwenye masomo yake. Brothers kaka nilikwambia kuna biashara ambazo nilikuwa nazifanya. Sehemu ambayo nimefungua biashara ilikuwa ni sehemu sio sahihi. Siwafichi jamani, serious, eneo la biashara ni muhimu kuzingatia unafanya biashara. Mimi nilikuwa nifungua biashara ya chips. Yaani pale, yani kama tuseme frame yote huku hivi. Huku juu ni grocery ya barafu, huku hivi ndio sisi tunafanya migahawa. Mimi mwenyewe nikawa nimeweka kamgahawa kangu pale hivi. Sijawahi kulamba hata 100 ya faida pale. Zaidi fungua inakaa siku mbili. Nikienda yeye mleta kae anapata tatizo. Namsafisha kumtoa alipotoka anakuja kwangu. Lakini yani baada tu ya muda anapata tatizo, natoa tena ile nyingine mfukoni inaenda. Hakuna faida anayopata. Kwa hiyo mpaka siku akawa anafundisha somo lake yale maombi ya usiku saa 6 usiku hadi saa 8. Nikasikiliza. Tena kwanza sikusikiliza hiyo siku. Kwa sababu na clip za nyuma nilikuwa sijazisikiliza. Alafu ilikuwa Jumamosi. Kuna clip za nyuma nilikuwa sijazisikiliza. Sasa wakati nakuja kanisani Jumapili ndio nilikuwa nasikiliza kwenye gari. Nikakumbuka kumbe jana usiku ilikuwa somo zuri hivi. Nikasema nikirudi, kwa sababu mimi huwa napenda nisikilize siku mara moja afu ya pili ndio nianze kuandika summary. Kwa ile summary ya juu zake Ijumaa sikuiandika ile mchana mchana, nilikuwa ni bana bana na ratiba nyingi nyingi, nikashindwa kuiandika. Nikasema Jumamosi jioni tena nikatingwa na ratiba. Kwa hiyo mpaka ifike Jumapili tukafanya kwa forwardia wenzangu kwenye magrupu. Nikaziforward forward forward, alafu mimi sikusikiliza.
Jumapili kwa hiyo nikakuja hivi nasikiliza, nikasema okay, kumbe kuna uponyaji kabisa huko. Nikagundua kumbe tatizo la eneo ndio linalosababisha biashara yangu haiendi. Kwa hiyo nirudi nyumbani, nikaenda nikamwambia mwenye eneo, yeye eneo naachana nalo, mtafutie mtu mwingine kama anaendelea. Namshukuru Mungu, siku ya Ijumaa Dodoma pale hivi soko jipya kulikuwa kuna wagawaji wa maeneo ya biashara. Nilikuja kupigiwa simu ilikuwa saa 8 mchana, saa 8 saa 9. Nikapigiwa simu rafiki yangu ndo akaniambia wanagawa maeneo huko hivi ya kwa ajili ya biashara. Nikamwambia, akaniambia mpigie mama aje achukue. Sasa nikampigia mama mwenyewe, mama akasema eneo kule hivi. Akawa ameenda akasema amekuta watu wengi na maeneo yamejaa yote. Jana asubuhi saa 3 napigiwa simu naambiwa eneo lako lipo. Kwa hiyo nataka niambie ni kitu real. Niambiwe eneo lako lipo. Mwambie tu mama aje aliangalie. Mama kaenda kuliangalia leo eneo. Kwa hiyo nataka niwathibitishie jamani, kwa Yesu msilete mzaha. Msilete mzaha.
Amen. Utukufu kwa Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akutumie kwa utukufu wake mkubwa. Amen. Asante. Wema,